Mkuu wa wilaya Mufindi Saadi Mtambule amesema serikali inatoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara, hivyo amewataka wananchi wa wilaya ya Mufindi kutunza miundombinu ya barabara hizo ili ziendelee kuwa imara. Hayo ameyazungumza nje ya ukumbi mara baada ya kumalizika kwa kikao cha wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mufindi, kikao cha kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika kipindi cha mwezi Januari hadi mwezi Juni mwaka huu.
Hasa kwenye kikao chetu hiki cha leo tumeona kwenye sekta ya barabara kuna baadhi ya maeneo hayajaguswa kabisa, lakini kuna barabara nyingine mpya. Haya yote tumeyapokea, na sisi kama ofisi ya DC tumetoa maelekezo kwa meneja wa TARURA hapa Mufindi, pamoja kwamba tuna bajeti hii ambayo imelenga kwenye maeneo fulani fulani, basi wapite na maeneo mengine, hasa yale maeneo ambayo ni korofi kabisa kabisa. Barabara zinazotengenezwa na kwa kuwa zinatumia gharama kubwa na tunazihitaji, basi na sisi wananchi wa Mufindi tuzitunze.
Nao wenye viti wa halmashauri zote mbili za wilaya ya Mufindi, halmashauri ya mji wa Mafinga na halmashauri ya wilaya Mufindi, wamepongeza utekelezaji wa ilani hiyo sanjari na kuiomba serikali kuangalia zaidi changamoto ya barabara.
Changamoto kubwa ya barabara. Sasa wahusika wakuu wa barabara hizi za mijini na vijijini wa TARURA ndio wenzetu ambao kimsingi kwa mujibu wa sheria ndio wale ambao wanaweza kutusaidia kuona namna gani kuweza kutatua changamoto za barabara.
Labda changamoto hii tutaitatuaje sasa baada ya kuwa wajumbe wa halmashauri kuu wametusii sana tuondoe changamoto hii? Utatuzi wa changamoto hii ni kwanza bajeti ya TARURA ambayo ipo. Sisi kama halmashauri tutaendelea kutenga fedha ili kuongezea kwenye bajeti ya TARURA.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mufindi Daudi Yasini amewataka wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho pamoja na viongozi wa chama na serikali kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutatua kero za wananchi.
Tuendelee kuiunga mkono serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, tumuunge mkono. Jitihada zimeanza kuonekana. Mwenyewe jana amezungumza, anataka kuifungua nchi ifunguke. Kwa hiyo sisi kama chama tuendelee kumuunga mkono toka kwenye shina, tawi, kata mpaka wilayani. Tusimwangushe kwa jambo lolote, kwa maana ya kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua.